Sana Kiswahili ni Rahisi. Subscribe. Katika picha ya A kuna ng'ombe wawili, wote ni wa aina moja, aina ya Ankole. Ng'ombe wa kwanza ni wa kike, wa pili ni wa ndume. Wote hawa ni ng'ombe wa aina moja, lakini majukumu yao ni tofauti. Mmoja ni wa maziwa, wa pili ni wa nyama. Ng'ombe wa kwanza tumpe jina Ja, yaani juu, na wa pili Cha kwa maana ya chini. Kwenye picha ya Ba pia kuna ng'ombe wawili, wote ni ng'ombe lakini ni aina tofauti, majukumu yao pia ni tofauti. Ng'ombe wa kwanza ni Ankole na wa pili ni Brown Swiss. Ng'ombe wa kwanza tumpe jina Ja na wa pili Cha. Ng'ombe hawa tuwatumie kuwakilisha lugha katika jamii. Kwenye picha ya kwanza A, ng'ombe wa Ankole ni wa aina moja, lakini kila mmoja ana majukumu tofauti kwenye jamii, kwa maana ana faida tofauti. Hivyo hapa ni aina mbili za lugha moja, lakini kila imepewa majukumu tofauti kwenye jamii. Katika picha ya pili, wote ni ng'ombe lakini aina tofauti, kwani mmoja ni Ankole na wa pili ni Brown Swiss. Hivyo hapa kuna lugha mbili tofauti na kila lugha imepewa majukumu tofauti. Hivyo basi, diglossia ni hali inayotokea katika jamii ambapo kuna aina mbili za lugha moja na kila aina imepewa majukumu tofauti, au katika jamii moja kuna lugha mbili tofauti na kila lugha imepewa majukumu tofauti. Dhana ya diglossia ilitumiwa kwa Kiarabu na William Marcus kwa mara ya kwanza mwaka 1930 na kuanza kutumika katika lugha na Charles A. Ferguson mwaka 1959. Joshua Fishman akapanua maana ya diglosia baadaye na kuwa ilivyo sasa. Kwenye video inayofuata tutaelezea sifa za kubainisha majukumu yote mawili ya diglosia. Shukran sana kwa kusubscribe.